Kwanza kabisa niipongeze Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, lakini kwa kipekee na kwa upendeleo nipongeze sana BASATA na katibu wangu Dr. Mapana. Na sababu ya kusema hivyo, mimi nimekuwa nikifanya sanaa nikibahatika kufanya kushirikiana na mabaraza yote kwa kipindi chote, kila kiongozi alikuwepo katika baraza hili, lakini kiukweli wizara na baraza hili kipindi hiki ina nia kubwa ya kunyanyua sanaa yetu na kazi kubwa wanaifanya. Wapo wamefanya mambo mengi mbalimbali ambayo kielezea yote kwa pamoja pengine sitaweza kuyamaliza, lakini mara nyingi nikiongea Dr. Mapana namwambia na kusifu sana kwa kazi unaifanya vizuri sana. Ametuondolea kwanza ile hadha ya mwanzo, mtu ulikuwa ukiwaza BASATA unawaza kama ni maadui. Sasa hivi BASATA unaona kama ni nyumbani, unaona ni sehemu, ni watu ambao kwa namna moja nyingine wanakushika, wanakuwezesha ili uweze kufika mbali katika sanaa. Na binafsi wameniwezesha sana mpaka umesikia hii jana shinda tuzo ya msanii bora Afrika. Sio tuzo ndogo, kwa sababu tulikuwa tuko nao pale ni manguli kweli kweli. Kwa maana sio tu kwa sanaa naifanya mimi au management, sio tu kwa mashabiki pekee yao, lakini pia kwa wizara na serikali, rais wetu anavyoendesha nchi inawezesha mfumo na namna ya mtu kufanya sanaa vizuri, mambo kwenda mbali. Na kingine kimenifurahisha zaidi kupata huu mwongozo wa uzingatiaji wa maadili katika sanaa. Binafsi recently nimekuwa najitahidi sana kuto ku disappoint baraza langu. Na nimekuwa nikimwambia, naambia kiukweli mnafanya kazi nzuri sana, kwa hiyo mimi nitaona ni aibu kwa disappoint. Yaani kwa disappoint mimi nafsi itanisuta, kwa nini wa disappoint? Na ndio maana hapa nimekuwa mara nyingi sana jitahidi sana kufanya kazi yangu iende vizuri. Na huu mwongozo aliotoa nafikiri utasaidia wengi sana sana, kwa sababu sasa mtu hata anapofanya kitu anaanza kabisa kama mwongozo nao ulitakiwa ufuate mwongozo, kwa nini haujafuata? So niwapongeze kwa hili wazo, na mimi kiacha tu kuwa msanii lakini mwenye record label ambayo ni msanii wenye ushawishi, lakini mwenye vyombo vya habari vyenye nguvu, tuhakikisha tunatoa taarifa na kuusimamia huu ili sanaa yetu ikue. Yaani tuwafanyie kazi nyepesi baraza letu, wao wanatubeba na sisi sasa tuwabebe. So sisi sasa tunaanza kuwatia lawama, kuonekana kama wafanyi kazi yao, kuonekana kama wanatudekeza. Hapana. Na nawapongeza, tunashukuru, na hii tutaisimamia kweli kweli.
Jina langu ni Dr. Kedmon Mapana, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Leo na furaha sana, tumefanya kikao kizuri na msanii wetu nguli, msanii wetu mkubwa, msanii ambaye ameshinda juzi tuzo kubwa ya muziki na msanii bora Afrika. Sasa huyu ni nani? Wote tunamfahamu Diamond. Unajua kumekuwa na mambo mengi yanaendelea hapa na pale, lakini sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa kazi yetu kubwa ni kuendeleza sanaa nchini, lakini hatuwezi kufanya, tuna wadau na kina Wasafi ni brand kubwa ambayo inasaidia serikali katika swala zima la maendeleo ya sanaa nchini Tanzania. Lakini pia tumezungumza kwa kirefu swala zima la maadili katika kazi za sanaa. Maana ndio wajibu wetu kama walezi, ni muhimu tunakutana tunazungumza. Maana hii ni nchi yetu wote, tunatakiwa tule matunda ya nchi ya Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nimemkabidhi mwongozo ambao juzi tumeuzindua, mwongozo wa maadili katika kazi za sanaa. Kwa hiyo na yeye atakuwa atatufikishia, ye mwenyewe ana chombo cha habari kikubwa Wasafi Media, watatusaidia kuhakikisha elimu hii inawafikia wadau wote walioguswa kwenye huu mwongozo. Manake mwongozo huu kila Mtanzania akiufahamu, ndio tutakuwa tunakwenda vizuri. Hii ya kukimbizana kimbizana, mara umefunga mara umemshika mshikia huku mara huku, hii hapana. Twendeni vizuri. Mwongozo wa maadili katika kazi za sanaa, Baraza la Sanaa la Taifa limeshauchapisha. Sasa ni wajibu wetu sisi wote kushirikiana kuhakikisha kwamba tunapoendelea kula matunda ya sanaa huku tukizingatia mila na desturi zetu sisi kama Watanzania. Kuheshimiana ni jambo zuri. Kwa nini tutukanane kwenye nyimbo? Kuheshimiana, kupongezana, Ni mambo mazuri. Kwa hiyo namshukuru sana Diamond, ameitikia wito wangu, amefika hapa na nategemea kwamba pamoja sanaa yetu itakwenda mbele. Asante sana.